Tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 15.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 15.
Anasemaje?
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Jitahidi, sio Mungu akuwezeshe.
Amina.
Jitahidi wewe, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Amen.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari.
Mtendakazi asiye na sababu na mtendakazi
Asiye na sababu ya kutahayari.
asiye na sababu ya kutayari. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Amen.
Hilo liko mikononi mwako, hilo liko katika harakati zako.
Amina.
Yaani hilo linategemea harakati zako. Wewe ujionyeshe, sio Mungu akuonyeshe.
Amen.
Anasema wewe jionyeshe.
Mimi.
Kuna mambo mengi unakuta tunakabiliana nayo, sio kwamba unakuwepo msaada wa Mungu hapo, hapana. Mambo mengi unakuta unakabiliana na jambo, hayuko Mungu, hayuko Roho Mtakatifu, uko wewe kama wewe, wewe kama wewe. Maana Mungu anaamini katika wanaharakati.
Amen.
Mungu anaamini, Mungu anasifiwa, Mungu anatajwa kwa heshima katika wanaharakati.
Amen.
Mungu sikatai, wote hatukuwa na harakati, tulikuwa wananchi wa kawaida, lakini anasema Bwana uliwaita wanyonge kuwa mashujaa,
Haleluya. Ndio.
wanyonge kuwa mashujaa.
Amina.
Isome Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hautamkuta mtu ameufunua ufalme wa Mungu akuwa mwanaharakati.
Amen.
Hautakuta wote yoyote ambaye utamuona bendera yake iko juu sana, lazima ujue hii jamaa ilikuwa mwanaharakati.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa mwanaharakati.
Haleluya.
Mwanaharakati, mwanaharakati ni kiumbe asiyotulia.
Amen. Amen.
Mwanaharakati ni kweli, maisha ya harakati kuna kukwanguliwa sana, kuna kukwanguliwa sana.
Amen.
Tendi kushuka na kupanda ni kawaida. Maisha ya harakati kukwanguliwa sana kwa sababu ya harakati. Lakini mtu wa Mungu, Mungu anaamini katika mwanaharakati,
Amina.
anaamini katika mwanaharakati.
Amen.
Ukishindwa kuiendesha maisha yako, ufalme wa Mungu utauendesha kwa mdomo, lakini kwa maisha halisi utakuja utakushinda.
Amen.
Utauendesha kwa kuongea, lakini kuna mahali utalegeza, utauacha, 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 utajikuta tu kabisa, hapa hapana, hapa hapa hapana, hapa hapana, hapa hapana. Lakini ule moyo wa king'ang'anizi katika mambo yako mengi, ule moyo wa king'ang'anizi, ule moyo wa kutokukubali kushindwa, ule moyo wa kutokukubali kushindwa,
Ndio. Haleluya.
Yani sio mtu fulani ambaye unaweza ukainua mikono kirahisi.
Amen.
Sio mtu fulani ambaye wewe kuinua mikono ni dakika mbili, nimeshindwa. Ni mtu fulani ambaye haukubali kuinua mikono kirahisi, haukubali kushindwa kirahisi, haukubali kushindwa kirahisi,
Amen. Amina.
haukubali kushindwa kirahisi. Kufa na kupona, utabana huku, utabana huku, lakini haukubali wafunge kirahisi, haukubali.
Amen.
Faranga wewe.
Ndio.
Ule moyo umetumika sana kuto kutukatia tamaa maisha yetu.
Amina.
Unakuta ndoa imevurugika, haieleweki, lakini mama ule moyo ambao alikuwa nao kwenye vifaranga, kakifaranga kanaonyesha kabisa baada ya dakika 5 kanakufa. Ule moyo anauhamishia kwenye ndoa yenu mpaka ishiwahi. Sema hapana.
Amen.
Maisha yake ya kawaida.
Amina.
Ni ule moyo ambao unaanzia kwenye maisha yake ya kawaida.
Ndiyo.
Angalia ni kwa nini Musa alipelekwa kwenye maisha ya kawaida wakati alikuwa kwa mfalme. Kuna moyo Mungu alitaka aingiziwe Musa kule.
Amina, amina.
Kuna moyo Musa, kwa sababu